Dunia nzima kwa sasa hivi tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mazingira. Na hili wala halihitaji kutumia muda mrefu watu kulieleza, kila mmoja analijua, ni kila mahali jambo hili linasemwa sana. Kwa hiyo karibu kila serikali katika dunia hii wameshatambua madhara makubwa ya kutokutunza mazingira yetu, na hivyo wanafanya kila linalowezekana kwa kadri watakavyoweza kuhimiza namna ya kukabiliana na tatizo hili la uharibifu wa mazingira. Sasa uharibifu wa mazingira kimsingi, msababishaji mkubwa ni binadamu mwenyewe, na yanafanyika kwa njia nyingi. Kwa hiyo hata tunapolima, tunapochunga mifugo yetu, tunavyoishi katika mazingira yetu ya mijini na vijijini, usipokuwa na uelewa juu ya jambo hili, bado utakuwa unachangia katika uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao wameshiriki kuja kufanya kazi hii ya upandaji miti, kwa sababu upandaji miti ndiyo njia moja ambayo inaonekana inaweza ikatusaidia sana katika kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Tunapanda miti kwa sababu kama walivyotangulia kusema wasemaji wa mwanzo, kwa upande mmoja inatusaidia sana katika kuzalisha hewa iliyo safi ambayo sisi binadamu, wanyama na viumbe wengine ndio tunayoitumia. Kwa hiyo mkiona mnatembea hapa mnavuta hewa bila hata kujielewa, ujue kwamba Mungu aliumba miti kwa sababu ya kukidhi hilo hitaji. Kwa hiyo tusipokazana mkaendelea kukata miti ovyo ovyo mkidhani dunia ndivyo ilivyo, iko siku mtajikuta oxygen haipo. Sasa sisi hatuwezi kubali, tuna vizazi vinavyokuja, kwa hiyo lazima tuhakikishe kazi hiyo tunaifanya leo. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishaibeba ajenda hii karibu katika serikali zote. Kila serikali ilipoingia madarakani, jambo hili limetiliwa mkazo sana. Ndugu yetu John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye alipoingia mwaka 2015, kwa bahati nzuri alikuta ilani imekwisha kuelekeza kama sehemu ya mwendelezo wa kazi ambayo imekwisha anzishwa na serikali na wenzake waliomtangulia. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kushukuru sana kwamba jitihada zimefanyika katika upandaji wa miti, na katika kipindi chake cha miaka hii mitano tumepanda miti zaidi ya milioni 600 nchi nzima, jambo ambalo ni zuri sana. Nimefarijika sana kwamba leo nimekuwa ni sehemu ya wapandaji miti katika kuzindua zoezi hili, lakini kwa maana ya kutumia ofisi zetu za umma popote pale ilipo zione kwamba upandaji miti katika maeneo yao si jambo la hiari, ni jambo la lazima katika kuchangia katika uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile kuboresha mazingira.
Madhumuni ya eneo ilikuwa kupanda miti takriban 800, lakini mpaka sasa hivi tumekwisha kupanda miti ipatayo 600 kamili. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, suala hili halikuchukua muda mwingi wa majadiliano ili kuwahi mvua hizi za msimu, na hivyo basi kwa kutufungulia kwa kuzindua zoezi hili la upandaji miti kwenye eneo la mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, utakuwa umezindua zoezi hili kwa upandaji miti kwa maeneo mengine, hasa hasa maeneo ya umma. Tunataraji kwamba hadi kufikia mwishoni mwa msimu huu wa mvua kwa mkoa huu wa Dodoma, tuwe tumepanda miti ipatayo 55,000 katika maeneo tofauti tofauti ya taasisi mbalimbali za umma.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatambua umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira, na kwa siku ya leo kwa kushirikiana na Taasisi ya Habari Development Association tunapanda miti katika ofisi zetu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa lengo la kutunza mazingira yetu na hivyo kuunga mkono jitihada za serikali kuifanya Dodoma kuwa ya kijani ifikapo mwaka 2025.